Mnapodanganya baraza, mimi nasoneka sana. Wale ambao wanasema ukweli ni akili zangu, ambao mnatudanganya tunachukia, mnatugombesha na wananchi. Mwenyekiti aniambie sasa, aliyesema kwamba 100% nisimame naye aniambie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa maji ulioingia kwenye kata ya Idetemya ulikuja na barua ambayo nakala nilipata mimi kama mheshimiwa diwani unaosema kwamba ule mradi utakamilika ndani ya miezi 6, wananchi wako wataanza kunufaika na maji safi na salama tena ya kutosheleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, miezi 6 ikaisha, hakuna hata panapoparuliwa hata nyasi. Nikaenda pale sijui RUWASA sijui vitu gani, nikaenda nikauliza, wakasema yule mkandarasi wamemwongeza tena miezi 9. Yaani ule mwezi wa mkataba mama ni miezi 6, waliongeza ni miezi 9. Mheshimiwa Mwenyekiti, miezi 9 imeisha, tunaona tu vijengo vinaparuliwa, sijui vinapauliwa, hakuna dalili za wananchi wangu kupata maji.
Changamoto nyingine ziko nje ya hawa mameneja. Kwa mfano huo mradi ambao amesema Mheshimiwa Dawson, ule mradi ulikuwa na mgogoro tangu mwanzo wakati unaletewa tenda yake. Kwa hiyo hata huyo meneja wa RUWASA anaweza akaifanyia ufafanuzi au kuifanyia kazi. Matatizo yalitokea kule kule wizarani tangu mradi unaanza. Kwa hiyo ukiona miradi inatekelezwa nusu nusu na anafikia mtu anashindwa hata kuwasiliana na meneja wa RUWASA, ujue kuna kitu. Kwa nini mtu anajiamini kiasi hiki? Kwa hiyo miradi mingine wakati mwingine inakuwa na maelekezo kutoka juu, pamoja kwamba ufanisi wake unakuwa unalegalega, na hii inachelewesha maendeleo ya wananchi. Na nyinyi kama wananchi lazima mlalamikiwe, kwa sababu mnawakilisha wananchi. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa madiwani, hiyo mlijue.
Changamoto kubwa baada ya ufuatiliaji wa kina tumegundua RUWASA hata meneja naye hana hata hatia, kwa sababu miradi hii yote mkandarasi waliochukua kandarasi za miradi ya maji ya Misungwi ni watu ambao ni invisible, hatuwafahamu, na wanapoitwa kwenye vikao hawatoi ushirikiano. Kwa hiyo mama ametoa fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi. Kwa mfano ametoa bilioni 5 pointi zaidi ya 5 pale kata ya Idetemya, lakini mradi ule mpaka sasa hakuna kinachoendelea. Ametoa zaidi ya bilioni 12 kwenye mradi wa vijiji 12 kule kutoka Ilujamate mpaka Buhingo, hakuna kinachoendelea. Yani kinachofanyika ni ujanja ujanja ambao kimsingi waheshimiwa madiwani hawakubaliana nao. Lakini pia kuna mradi mwingine ambao unatoka Mbalika kuelekea Misasi, mradi ambao ripoti zake zimekuwa za uongo. Kama mnakumbuka, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja hapa na waziri akatoa ahadi ya kutekeleza mradi huu ndani ya kipindi cha mwezi wa 6 na mwezi wa 7 maji yangeanza kutoka, lakini mpaka sasa mradi ule unasuasua, mradi ule haueleweki na fedha zipo. Sasa sisi kama baraza la madiwani halmashauri ya Misungwi, rai yetu tunaiomba serikali iingilie kati. Tunamwomba waziri mwenye dhamana kama itawezekana afike Misungwi, tuwe tuzungumze naye sisi kama wawakilishi wa wananchi, na ikiwezekana tufanye ziara kwenye hii miradi ili upate uhalisia.